Sefu. Asalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Sheikh Kaifa bwana.
Bana, mimi namshukuru Mungu sana, tuko vizuri kabisa. Habari za jioni.
Bana, na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kumezuka salama. Wanasemaje Kiswahili?
Wanasema kumechwea eh? Ama eh.
Kumechea salama. Kiswahili ndo kinapendeza. Naam.
Naam bana, jioni hii imekuwa siku ya taarifa kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Nadhani taarifa ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameitoa umeiona.
Nimeipitia wakiwa wanatoa msisitizo juu ya mechi inayo,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo,
na niseme nimewaelewa sana Simba. Unajua, nikwambie my brother,
ndiyo,
hii tutaendelea kuzungumza kila kukicha katika nukta hii, alau watu wafahamu kusudio letu ni nini.
sahihi. Naam,
Yanga katika medani ya mpira wetu wanaonekana wamekamata sana upande wa siasa,
ndiyo,
wafanya nani wa viongozi wa kiserikali kwa maana ya mawaziri hawa, wazi inaonekana wanasapoti upande huo, tena wakiwa wanasapoti na haya pia wanakuwa hawana.
ndiyo,
Sasa kinachotokea sasa hivi inaonekana huko ndani ni namna gani, kwa sababu Simba ni warahisi, Simba hawana tabu, Simba wanaweza kujadiliana nao wakakubali, sijui umenielewa my brother.
nakuelewa kaka.
Sasa wazi inaonekana kunataka kutengenezwe uhuni mwingine, na nilisema siku moja, mimi siwezi kuishutumu bodi ya ligi hata kidogo, lakini ikifika wakati na sisi tutaishutumu, lakini si hatuwezi kushutumu kama wenzetu kwa namna ambavyo wanashutumu na kuidhalilisha bodi ya ligi. Umenielewa sijui?
Naam, naam,
Sisi tunachosema kuwa sisi tunafahamu mchezo wetu upo, tunasubiri muda mchezo upangwe na tucheze. Sisi ufahamu wetu ni huo my brother.
sawa sawa,
Kwa hiyo kubwa tunangoja tunasubiri wakati wa mchezo uliopangwa, sisi tucheze mchezo wetu wa kisheria. Kwa sisi binafsi hatuko tayari kuona tena eti kuna kitu sijui kinapanguliwa sijui kina, hapana. Taratibu umewekwa. Sasa kuna mtu kagomea kwa utashi binafsi, na nyinyi bodi ya ligi mko sawa. Kwa hiyo hatuna sababu nyingine ya kuendelea kusogeza mchezo, kwa sababu toka mmetoa taarifa watu wamesema hatuchezi, ni muda mrefu. Umenielewa sijui?
ndiyo, ndiyo,
Sasa basi itumike busara ya muda ambao mchezo ulisogezwa, tucheze mchezo wetu. Alafu kama bodi kuna muda, simameni katika haki, fanyeni lolote ambalo litatokezea, acha litokezee, ila simameni katika haki, simameni kwenye msingi ambao mnaona huu ndio msingi wetu. End the day, mkisimama katika msingi wenu, hii ndio bodi ambayo itaweka historia. Hii ndio bodi ambayo historia yake haitokuwa ya kimasiara, kwa sababu ndio bodi ambayo itakuwa imefanyeje, niseme my brother, imetoa maamuzi magumu, kwa sababu kuwachukulia Simba Yanga pointi ni maamuzi magumu, ni maamuzi magumu, ni maamuzi magumu my brother, haipingiki.
ndiyo,
Basi itokee bodi hii iwe imefanya maamuzi magumu kuliko bodi yoyote, kuliko kutokea dalili
ndiyo. Halo, nakupata kaka.
kama kutakuwa kunatokea dalili yoyote ile ambayo haileti sura ya mpira, bodi wasithubutu, wataelezwa vibaya, wataonekana kuwa kweli walionea Yanga.
Ndiyo,
Yaani bodi iko strong kweli kweli brother, mpaka muda huu ambao tunazungumza.
ndiyo,
Basi sikubali mikando makando. Sasa sisi tumetoa angalizo kwao kwamba na sisi tukienda huko, maana yake tutakuwa hatuna ligi. Kama bodi imepanga ivuruge ligi hii ionekane hakukuwa na ligi, maana yake itoke, basi wavuruge tu, yani wasitoe nini, wasiongeze siku za mechi, wavuruge tu, waseme bwana, kwa mujibu wa hii ilivyo tumeona tuvuruge.
ndiyo,
Na bado kuna maswali tutawauliza, kwa nini mvuruge?
sawa sawa,
Umenielewa vizuri?
ndiyo,
Nadhani nilizungumza jana, nilisema hawa ndugu zetu hawana athari yoyote katika mpira wa Tanzania. Nikisema hawana athari namaanisha, nikisema hawana athari narudia tena, namaanisha kwamba ili uonekane una athari katika mpira wetu, tunakuhoji katika masuala ya kimpira.
ndiyo,
Nchi kama nchi, kwako wewe iliwahi kupata nini? Ilinufaika wapi? Iliwahi, yaani hakuna brother isipokuwa siasa. Sasa mimi nakwenda kuiona hiyo nguvu na mimi
ndiyo,
kama kutatokea kitu chochote tofauti na hiki, umenielewa, mimi nitathubutu kuwa nasema kila nukta, kila mpaka kipindi ambacho nitaona huu ndo mwisho wangu wa kusema.
ndiyo,
Kwanza Nitakiri kwa watu wote na nitataka watu wanisikilize kwamba kumbe ligi hii Yanga ndo mtu anaweza kuicontrol ligi na kuendesha ligi.
Ndio. Ndio.
Umeelewa vizuri? Nitakiri hilo, wala sio kuwa na shida, na nitawaambia wana Simba kwamba sasa jamani, sisi hatuko katika ligi ambayo ina haki, tuko katika ligi ambayo nani anapasa kuiamulia ligi.
Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo my brother, yani nataka kuonyesha ajabu kubwa, na mimi naamini Simba sio wajinga, wanazo taarifa.
Ndio. Kwa hiyo tunaweza kusema ya kwamba inawezekana kuna za chini chini huko, ama viongozi wamefuatwa kuambia kwamba basi jamani, hili jambo tufanyeni la baadaye tena. Inawezekana ni hivyo, na ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba wamekuja fronti kuzungumza na wana Simba kuwataka wajiandae na siku ya Jumapili.
Sasa mimi ngoja nikueleze ilivyokuwa. Subiri nikukumbushe kitu my brother. Nilisema mimi kituo chako nataka nikifanye kama chuo.
Ndio. Ndio.
Sina jinsi, lazima kituo nikifanye kama chuo kweli. Yaani sina mazungumzo mengine. Awali kabla Simba iliwahi kulalamikiwa sana na Yanga wakati Simba inakuwa champion mara 4 mfululizo.
Ndio.
Lakini malalamiko ambayo hayana msingi kwa sababu walipofungwa Yanga goli ukaambiwa kona, kipa alikuwa ametacha mnata. Wakati huo Yanga ndio inaungaunga. Yaani Yanga inapewa matokeo yasiyo ya haki wakati Simba inakuwa bingwa.
Ndio.
Sio, umeelewa?
Sahihi.
Karia akawa hana amani na ya yake, akatajwa kuwa ni Simba hii mbaya na wala hana uwezo wa kuongoza ligi. Maanake Yanga wakamlazimisha Karia apande akae upande wao.
Ndio.
Miaka mitatu mfululizo Yanga akiwa champion. Yaani my brother, madudu yalifanyika mpira sio ya kawaida. Sisi tunamheshimu Karia, tunaheshimu tasnia ya michezo, tunaheshimu mpira kiujumla, kwa sababu Simba ndo haki ya kuheshimu hivyo vitu kwa sababu tuko kimpira.
Ndio. Sahihi.
Walipotaka Karia akae upande wao, alipokaa upande wao kipindi chote tunaona Karia matusi yamekwisha, yamekuja kuibuka juzi ambapo hawakutegemea kukimbizwa kwa wastani wa tofauti ya pointi 1 na Simba wakiwa mgongoni, sababu kama utakuwa unakumbuka vizuri katika ubingwa wao wa mara tatu mfululizo, kuna mara tuligawana namba ya kipoint, nani tuligawana, walikuwa mabingwa kama sikosei wa magoli, kama sio msimu huu ni misimu kama mitatu iliyopita, kama sikosei walituzidi magoli tu.
Ndio. Ndio.
Ikiwa nyuma zaidi nimekosea, mimi mwanadamu naweza kuwa nimeteleza katika hilo, lakini kuna wakati tuliwahi kufanana tukawa tofauti yetu ni magoli, wana magoli mengi.
Ndio.
Lakini msimu wa katikati wametuvuka pointi 10, wakatuvuka zaidi ya pointi 10, na hii hali unayoiona hawakutegemea kuiona. Hawa jamaa wanajenga timu, umeelewa vizuri. Mechi ya kwanza tumewafunga mazabe, wamejifunga ni mazabe mazabe baada ya kubakwa.
Sahihi.
Maana yake tunajua mwamuzi ya kututendea haki. Leo tuna tofauti nao ya 1 point my brother, 1 point. Nini sasa kusudio langu? Kelele za Yanga unazoziona katika bodi ya ligi, kelele za Yanga unazoziona TFF, wanataka kuweka watu ambao watawabeba. Umenifahamu kaka?
Ndio.
Yaani tusafiri pamoja, wanataka kuweka watu ambao wanaamini hawa si watatubeba, hawa sisi tutasema tunachotaka tuende. Maana yake wanakwenda kutaka kuiharibu ligi. Sasa ikiwa
Wakati wanadai bodi ambayo itakuwa huru, lakini kumbe kwa hiki unachokisema kwamba wana azma yao ambayo wameiweka
unatengenezaje bodi huru my brother isiyo chini ya TFF? Unatengenezaje bodi huru? Si kweli. Utatengeneza kama kampuni, lakini ukiitengeneza kama kampuni inaitika kutoka wapi? Kwani bodi hii sio huru? Hii bodi ni huru kwa sababu imeundwa na watu kutoka katika vilabu, inakuwa bodi sio huru hiyo.
vilabu mbalimbali ambavyo vinashiriki.
Bodi huru itatengenezwa bodi huru wanaotaka watachukuliwa watu kutoka wapi?
Ndio.
Wizara ya Nishati na Madini, kutoka Wizara ya Kilimo, itatoka kwa wana michezo. Bodi yoyote utakaoita bodi huru yenyewe itatoka chini ya mwamvuli wa vilabu.
Ndio.
Bodi hii, kwani hakuna mtu wa Mbeya City katika nani? Hamna mtu wa Mbeya City kwenye bodi? Hakuna mtu wa Kagera katika bodi hii? Hakuna mtu wa Coastal Union?
Wapo sasa.
Hakuna mtu. Ndio unataka bodi huru ipi ifanyeje kazi ili iitwe bodi huru? Yani hakuna my brother, hakuna, isipokuwa jamaa wanataka kuchukua muda, wanataka kudili na muda, wanataka kutengeneza mamluki wao katika mpira, na wamekuwa wachafuzi wa kimpira kwa muda mrefu, kwa sababu hoja zote walizokuja nazo hakuna hata hoja moja yenye msingi. Sasa ni wazi bodi ya ligi ni bora, mimi kwangu nasema ni bora, acha kata pointi wakashindie kasi Kama kuna ushindi huko kasi, wakashindie wapi?
Kasi.
Kasi. Nyinyi muwe mmefanya kazi yenu kama ilivyo, lakini kusije kukawa na kigeugeu chengine kwa maana ya kuwapima Simba ni watu rahisi wanaweza kufanya hivi. Maanake ukilifanya hilo unatengeneza mazingira kuonekana Yanga walikuwa na haki, kuonekana Yanga mmewaonea, maanake nyinyi mtakuwa ni bodi ya ovyo, nyinyi mtakuwa ni TFF wa ovyo.
Ndio.
Umeelewa?
Ndio. Ndio, ndio.
Mimi ufahamu wangu, itakapotoka maamuzi yaliyo sahihi badala yake hawa watapiga kelele, watakapomaliza watakaa kimya, kwa sababu kufungiwa hawa na vyama vya soka ni kawaida yao. Hivi kweli kweli, my brother, mimi sio mfahamu sana wa masuala haya ya kifedha na vitu vingine.
Ndio.
Hivi wewe unalaumu kuwa TFF hawajatoa mwenendo wa kifedha kwenu? Mmemaliza ligi ya mara ya kwanza na ya tatu, mnadai milioni 400 na kidogo. Mtu anayedai milioni 400 na anaandika barua kumwambia anayemdai kata madeni yangu, ndio wakati unamwambia mtu kata madeni yako na madeni haya yamekatwa.
Ndio.
Nisikilize vizuri my bro, yamekatwa haya madeni.
Nakusikia.
Wewe kama leo unataka taarifa kwa maana ya risiti, kwa nini usidai kabla? A, B, wakati una wachezaji wa
Ndio.
kupitia unafahamu unatakiwa kulipa vibali kuanzia TFF kuja na TRA, si ndio?
Ndio, ndio.
Hivi kwa nini usiwalipie ili income yako ya ubingwa upewe? Yaani umekaa kimya, unaishi kwanza, alafu unajua mimi kuna wachezaji sijawalipia, unakaa kimya mwaka wa pili, mwaka wa tatu ambao unaamka mgogoro, unasimama mbele za watu kusema
Ndio.